Nilipata nafasi ya kuzurura zurura kwenye mitandao. Unajua kwenye mitandao kuna vitu vingi sana, na nilipata nafasi ya kupita kwenye kurasa ya Instagram ya BM Online.
Sana. Yes. Mm. Mm. Mhm.
Umeona eh?
Mm.
Hawa jamaa kazi yao ni kuchapisha maudhui mtandaoni, na iko chini ya jamaa anaitwa Mr.
Mm.
Mapromo ambaye ndo CEO wa BM Online, na ilikuwa imepostiwa picha moja ya Mapromo like amekaa hivi tena, ilikuwa ni hii picha ilichukuliwaga humu humu ndani, nakumbuka Metro.
Aha. Aha. Mm. Okay.
Ile picha ni kama mvaa kofia, ile kofia imemfunika mpaka usoni, unajua, alafu kama kashika tama kama unajua huzuni yani ile.
Aha. Mm.
Na ile picha bwana ilikuwa imesindikizwa pia na maneno ambayo yanasema, naomba niyasome haya maneno ili tuende sawa.
Mhm. Aha.
Ilikuwa nasema, tenda wema nenda zako, siku moja wema utakurudia katika njia ambayo hukuitarajia.
Mhm.
Umeona?
Yeah.
So baada ya hiyo posti kukaa pale Instagramuni, ni kwamba baadaye ikadondoka comments ya Ninah
Mm. Mm. Aha.
kwenye
Kwenye hiyo post yani hapo, aka comment.
hiyo posti. Baadhi ya maneno ya Ninah yalikuwa yanasomeka hivi: unapojaribu kuziba njia, hakikisha hutumii miba, cause wengine tumeshazoea maumivu kama sehemu ya kupambana.
Mhm. Aha. Aha.
Unaposema sitafika, jiangalie wewe uko wapi na uongeze juhudi katika safari yako.
Mm. Mm.
Tujifunze kuviishi viapo vyetu, tujifunze kutowaumiza wengine, tujifunze kwenda bila kuangalia nyuma.
Mm. Aha. Aha.
Wengine wanafanya nini?
Eh.
Tuzichunge sana ndimi zetu wakati hasira zinapotawala vichwa vyetu.
Mhm. Okay.
Tusibebe sana udhaifu wa watu wengine kuliko ujasiri wao. Tuheshimu maamuzi na hisia za watu wengine.
Mm.
Tusitengeneze matabaka ili hali hatuna hizo pesa za kujivunia. Tunapofanya maamuzi tuzifikirie pia na hisia zetu. So hii ilikuwa ni maneno ambayo yamedondoka pale kwenye ile posti ambayo ilipostiwa na hawa jamaa wa BM ikimuonyesha Mapromo.
Aha. Mm.
So baada ya dakika 0 ni kwamba stori za chini chini zikaanza kupenya kwamba wameacha kufanya kazi pamoja, Ninah pamoja na Mapromo, na ndo sababu ya haya yote kuendelea kuzungumzwa.
Mm.
Unajua, ukishaona vitu kama hivi pia huwezi kujitolea kauli wewe, unajua sisi hatuna mandate kujitolea hizo kauli pia, ushansoma.
Mm. Yeah. Yeah.
So mimi nikasema anyways, ngoja nimtafute Mr. Mapromo pia nimsikie kwa upande wake ana kipi cha kuzungumza kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao right now, kwamba hawafanyi kazi tena na Ninah na nini hasa ambacho kimesababisha haya kutokea.
Mm.
Nafikiri kuanzia hapa kwa Mr. Mapromo tunaweza kuendelea pia kwingine na kwingine kwingine.
Mm.
So tuanze kwanza na yeye, tumsikilize huyu hapa.
Kiukweli mi nadhani hichi kinachoendelea kwenye mitandao ni vyema B45 ungemuuliza kwanza Ninah, kwa sababu mimi utakuta, yani mimi utakuwa unanionea kwa sababu moja ama mbili, kwa sababu hakuna sehemu yoyote ambapo mimi nimekaa nikasema nimevunja mkataba na yani au sifanyi kazi na Ninah, ama hakuna sehemu yoyote ambayo mimi nimetype kuwa sifanyi kazi na Ninah. Mimi nachokijua, mazungumzo yangu mimi ya mwisho na Ninah yalikuwa ni kwa ajili ya mkataba, kwamba nimalizie mkataba kuandaa then tusainishane tufanye kazi kimkataba. Hilo ndo ilikuwa, yani ndo kilikuwa kikao changu na Ninah cha mwisho. Kwa hivi vingine vinavyoendelea kikweli mimi mwenyewe sijui, na mimi naviona hivyo, na nimetumia message nyingi sana, nyingi mno, na peji pia za udaku udaku hizi nimeona zimeandika na vitu kama hivyo. Kwa hata mimi mwenyewe sijui, kwa sababu mimi sio mtu wa kufuatilia mambo sana, kwa hiyo sielewi, lakini kiamini ni kuwa bado nafanya kazi na Ninah, kwa sababu I know naihangaikia bado Msongo inachezwa Kenya, inachezwa Tanzania pia na Uganda pia wanacheza. Kwa najitahidi bado kupush kwa namna hiyo. Kwenye nadhani labda watu wamejiuliza wengi sana kwa nini nyimbo ya wa dunia labda sikusupport kiivo kama nilivyo support kwa nyimbo ya Msongo. Issue iko hivi. Hii nyimbo ya wa dunia Tayari mimi tulikuwa tuna makubaliano ambayo yalikuwepo nyuma kwamba natakiwa ni tuwe na mkataba ndo tuendelee kufanya na kazi, lakini ili Ninah asikae kimya, ikaonekana aachie nyimbo. Kwa mimi nilitoa ile go ahead bana, iachie hiyo nyimbo huo muda, lakini mimi ili nifanye kazi lazima tuwe na mkataba. Kwa hiyo ndo yalikuwa makubaliano yangu mimi na Ninah ya mwisho. Kwa hiyo hivi vingine vinavyoendelea na mimi naviona kama unavyoviona wewe, labda ukiconfirm kutoka kwake kidogo inaweza kukupa picha nzuri bro.
Oh yes, ambaye umetoka kumsikiliza anaitwa Mr. Mapromo, umeona eh?
Mm.
Na amezungumza pia kwa upande wake kwamba ye pia hii story anakutana nazo yani, umeona eh?
Yep. Uh-huh.
Yani hayajui chochote pia. Sawa? Kwa sababu kazi pia ni kubalance story. Nikaona anyway sio mbaya pia tukimsikiliza Ninah kwa upande wake, yeye ana kipi cha kuzungumza kutokana na kile ambacho kinaendelea right now kwenye mitandao. Ninah huyu hapa.
Mimi ni mwanamuziki na kadri siku zinavyozidi kwenda muziki wangu unahitaji high budget katika kufanya promotion. So we once started with a low budget ambayo ndo kitu kinachomata mpaka sasa hivi, kwa sababu mimi ndo nilikuwa mtu wa kuclear kila kitu kuhusu swala la promotion. So I really appreciate them pia kwa nguvu waliotumia, that golden love walionipa mpaka kufanya EP kuwa hapo, ni juhudi zetu sote sisi watatu. Lakini mwisho wa siku, kwa sababu mimi ndo mtu wa kuclear kila kitu, lazima niwe na high budget katika kupush up muziki wangu, na sidhani kama kuna mtu ambaye huwa anapenda kufanya kila kitu peke yake kwenye maisha. So I think inahitaji watu pia ambao na wao pia wana budget tofauti na ambayo mimi niko nayo, ambao that one is low. So nahisi nahitaji watu ambao wanaweza kuwa na budget kubwa zaidi kwa ajili ya kupushi mziki wangu ambao kila siku unakuwa na unahitaji vitu vingi zaidi ambavyo vina gharama zaidi tofauti na EP ambayo tulifanya mwanzo. So that's why niliamua kuendelea mwenyewe na kila kitu kipo sawa. Namshukuru Mwenyezi Mungu. I really appreciate them. Yeah.
Okay. Kwa mujibu wa kile ambacho tumekisikia kutoka kwa Ninah ni kwamba ni issue ya masuala ya kupanga tu bajeti yani za kazi, unajua kwamba unaona mbona kama mimi ndo natoboka mwenyewe yani.
Mm. Yeah. Mm.
Sasa inakuwaje kama mimi natoboka mwenyewe alafu miamba wapo alafu wenyewe hawatoboki yani.
Okay.
Kwa hiyo lazima pia ujiangalie unataka kwenda wapi na unataka kufanya nini pia. Lakini ameweka pia kwamba ana appreciate ile love ambayo hao jamaa walionyesha, ile support ambayo waliifanya kuweza kuhakikisha kwamba wamemfikisha hapa ambapo wamemfikisha sasa hivi, umeona.
Mm. Yep.
Nikarudi pia kwa Mr. Mapromo baada ya kusikiliza kile ambacho amekizungumza vizuri Ninah.
Uh-huh.
Hii si mara ya kwanza kwa Mr. Mapromo kutokea kitu kama hichi.
Okay.
Nakumbuka back in days pia iliwahi kutokea kwa Pradeta pia, msanii wa kike mwingine pia.
Mm.
Stories zikawa nyingi sana, kibao, baadaye wakaacha kufanya kazi pamoja.
Uh.
Hadi leo mimi sijawahi kumsikia Pradeta pia kama anaendelea kufanya muziki, Shansoma.
Uh. Yep.
So natamani kusikia kwake Mr. Mapromo.
Mm.
Nini hasa kinasababishaga haya maneno pale ambapo unaamua kufanya kazi na hawa watoto wa kike? Huyu hapa Mr. Mapromo kama kawis.
Hili nimeliongea sehemu tofauti tofauti sana, yaani kwamba watoto wa kike kuna nguvu nyuma yao, kwamba wanapokuwa, kwa mfano mimi kipindi nakutana na Pradeta kipindi kile, umeniuliza swali zuri sana, hakuwa na mahusiano, lakini baada ya kupata jina alipata mahusiano. Kwa hiyo mahusiano au mpenzi anakuwa na nguvu kwa mtu wake kuliko mimi meneja tu, si kama unanielewa. Kwa hiyo hata kwa Ninah pia nadhani ndo kinachoendelea kwamba mapenzi yana nguvu, kwa sababu nakupa tu mfano hai, nadhani we ni mtu ambaye au kwa watu ambao wako kwenye hizi social network walikuwa naona kabla hiyo nyimbo haijaachiwa kilichokuwa kina trend ni nini. Kwa hiyo kwa kawaida unaona mapenzi jinsi gani ambavyo yanawasumbua watoto wa kike. Kwa hiyo hichi ndo kinachokuwa kikitokea mara nyingi. Kwa hiyo mtu mimi naweza kuwa nataka iwe hivi, lakini mpenzi wake kamwambia bana tufanye hivi baby. Kwa hiyo mwisho wa siku mapenzi yana nguvu, wanaamua kufanya vile ambavyo mimi huenda sijataka, au huenda inaweza ikanichafua kwa namna moja ama nyingine. Mtu anajiuliza, ina maana Mapromo hichi ndo amekiwaza kama kiki ili kuachia nyimbo, si kama naeleweka kwa Watanzania. Kwa hiyo kuna wakati mwingine hichi ndo kinachowafelisha wadada wengi sana kwenye mziki.
Na sio kwa Mwanza tu, nadhani kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo kuna wakati ambacho, yani kitu ambacho ningependa pia kuwashauri ni kuona mapenzi na kazi waviweke waviweke, yani wavipe nafasi, kwamba mapenzi yawe na nafasi yake na kazi iwe na nafasi yake, kwa sababu unavyokuwa mtu umeinvest nguvu, umeinvest kile ulichonacho kwa ajili ya mtu, aina unategemea mfike mbali. Kwa hatutegemei hizi maneno maneno maneno, hayo yote yanatokeana kwa sababu ya mahusiano. Mahusiano yanakuwa yanaleta vitu vingi sana. Wewe B45 utakuwa shahidi kabisa. Kabla ya nyimbo ya Dunia haijatoka, kuna picha ambazo zilikuwa zina trend ni za mahusiano. Hatukatai mtu kuwa na mahusiano, lakini ni muda sahihi wa kupublish hivyo vitu. Kwa hiyo lazima ujiulize, mimi kama manager nilikuwa nimeconfirm hicho kitu, lazima pia tujue. Kwa hiyo yani lazima hivyo vitu. Kwa hiyo kuna kitu kimoja yani kinaweza kufanyika mistake ndogo ikanishusha hata mimi mtu ambaye napambania brand yangu, napambania kila kitu kwamba siku moja mimi nifike sehemu fulani. Kwa hiyo kuna wakati mwingine vitu vingine vinakuwa vinakera, vinaumiza, lakini hatuna jinsi, tunabidi tuishi navyo kwa sababu sisi wote ni binadamu, hatujakamilika. Hata mimi naweza kuwa na makosa yangu. Kwa hiyo hizi zote zinakuwa zinatokea ni kama changamoto. Lakini pia kitu kingine, wasanii hata kama ikitokea hizi mistake, sio watu wa kurudi kukaa bana tuyajenge hichi kitu kimetokea, ni kwa nini kiko hivi. Kwa sababu hata nikikupa hata nikikwambia kwamba muulize huyo Ninah kwamba alisha confirm kutoka kwangu, alisha niuliza, ni muulize tu swali dogo kwamba ulisha confirm kutoka kwa Mapromo kwamba si, yani hakusupport, yani kwamba ndo ameacha kusupport. Hata kujibu haja confirm kwangu, wala sijawahi kusema kitu kama hicho, yani sijawahi kumwambia yeye, asija kwamba nimesikia kwa watu nimefanya nini. Kwa hiyo mwisho wa siku mi nadhani iko hivyo, mahusiano ni kati ya kitu ambacho kinawaharibia sana wasichana. Nimekuwa nikikizungumza hichi karibia kila interview ambayo nafanya mimi.
Kuna wimbo kidogo wa zamani unasemaga mapenzi na shule. Enyi vijana sikilizeni tunapokuwa masomoni.
Hatari. Ehe. Acheni mchezo wa mapenzi.
Najua tunaelewana.
Yep.
Tumemsikiliza vizuri Mapromo, tumemsikiliza pia Ninah vizuri.
Mm.
Kitu gani hapo umejifunza Ali? Au nikufanyie hivi, nikurahisishie hivi.
Aha.
Sauti ya kwanza ya Bwana Mapromo alisema ye mwenyewe haelewi, anaziona tu hizi mambo mtandaoni zikitrendi kwamba wameacha kufanya kazi na hawako pamoja, lakini kila kitu kiko sawa, si ndio?
Mm. Mm. Aha.
Baada ya hapo tukamsikiliza Ninah, yeye akasema ameamua kumove kwa sababu ameona anatumia energy kubwa zaidi yeye, umeona anatoboka zaidi yeye. Kwa hiyo ameamua kumove kwa ajili ya kutafuta kupambania kombe, umeona.
Mm. Mm. Mm.
Baadaye nikarudi kwake Mapromo.
Mhm.
Right now amegusia issue za mahusiano pia kwamba ni moja ya sababu ambazo zimekuwa ni kikwazo.
Mm. Aha.
So what's your comment, my dear?
Do, hatari sana.
Pam, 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 pam.
Unajua hili swala lina ugumu wake, unajua kuliongelea, lakini wacha niliongelee kwa sababu ni watu ambao tunawafahamu, tunawaona na mziki wao tunausikia.
Mm. Mm.
So cha kwanza kabisa walipaswa wakae chini wayamalize wao kama family, kama walivyokuwa wanatuambia kwamba wao ni familia na vitu kaa hizo.
Mm. Yeah.
Mapromo ameongelea swala la kwamba alitaka kuanza kufanya kazi na Ninah kwa mkataba. Umeshaona, waache ile kufanya sasa kama family, waache kufanya kama crew, waanze waingie sasa mkataba kwamba awe yupo tayari chini ya nini, ya management yake, yani kwamba sasa huyu ndio msanii wangu ambaye mimi ninamiliki, sio tena tunafanya kazi kama familia.
Mm.
Umeshaona?
Mm.
Na yeye anavyosema hapo ndipo alipoanza kusikia maneno ya watu kwamba wameacha kufanya kazi pamoja, yeye pamoja na msanii wake Ninah. Lakini Ninah anasema kwamba yeye before hajatoka hapo kwenye hiyo management, yeye ndo alikuwa anatumia mpunga wake mwingi sana kuweza kupush promotion ya nini, ya nyimbo zake.
Mm.
Umeshaona?
Mm.
Kwa hiyo tunakuja kujua kwamba kabla huyu Mapromo hajafikiria kutengeneza mkataba kwamba aanze kufanya kazi na Ninah kwa mkataba, kwamba ilibidi sasa msanii mwenyewe ajigharamie. Umeshaona?
Kwa hiyo alivyoona sasa hii kitu inaenda kuwa sio vizuri, sasa inabidi sasa mimi kama meneja nifanye nini? Nianze kusimamia hili swala. Akakuta tayari mwanadada amesha move on. Umeshaona?
Sasa swali hapo hapo la kujiuliza Mastidia,
Ehe. Eh.
uwepo wa Mapromo Entertainment ulikuwepo kama kivuli au ni aje?
Yaani hilo ndo swali ambalo mimi nilikuwa nataka nifanye nini?
Yani kwamba wewe unafanya kazi na hawa watu afu wewe tena ndo
Nijiulize, yani kwamba sasa yani una
unaona kama unaumia zaidi yani. Sasa wao wenyewe kazi yao ilikuwa ni nini yani?
hapo yani kwani management kazi yake ni nini? Unajua cha kwanza hicho, yani management kazi yake ni nini?
Kwa sababu it seems kama yeye ndo ambaye alikuwa anakula msoto zaidi, unajua. Yani kwamba yeye ndo anajipambania zaidi kuliko ambavyo anapambaniwa na watu.
Yeah, according to her. Ehe, kutoka kwa amekiongelea NINNAH.
Kwa mujibu wa kile ambacho amekizungumza.
Lakini hiyo nani, sauti ya pili ya Mapromo amegusia swala la mahusiano. Watu wa kike tuna changamoto nyingi sana.
Mambo yenu hayo sana.
Yaani tuna mambo mengi, yani mambo ambayo tunayo ni mengi, alafu kuna ambayo yanatupelekea tunakuja kukosa vitu fulani hivi. Watu wa kike wengi unajua, walio wengi mental zimekaa kwamba mtu fulani akikufuata tufanye kazi atakuwa labda anahitaji kitu chake zaidi ya hicho ambacho amekwambia. Umeshaona?
Yep.
Na hicho kitu ndo kinachofanya watoto wengi wa kike tushinde kuamini watu ambao tunafanya nao kazi. Sijui unanielewa mpaka hapo?
Yep.
Yeah. Kwa hiyo sasa alichokiongelea Mapromo kwa namna moja ama nyingine, mimi naweza nikasema ni kweli. Umeshaona, kwa sababu mahusiano yanaweza yakafanya mtu akaacha hata kazi. Mahusiano yanaweza kufanya mtu akagombana hata na familia yake mwenyewe, yani baba na mama yake akagombana nao kwa sababu ya mahusiano. Na hii inatokana na kwamba anakutana na mtu ambaye sio sahihi, au labda anawekeza muda wake mwingi sana kwa mtu ambaye anampenda kuliko kile ambacho anakifanya, ambacho kinamuingizia yeye faida, aidha na kipato na vitu kaa hizo. Umeshaona? Kwa hiyo kwa hilo, kwa sababu bado hawajaweka wazi kwamba sababu halisi ni nini, kwa sababu Mapromo anaongelea cha kwake, NINNAH anaongelea cha kwake.
Yaani kila mmoja ana haki ya kuzungumza anacho.
At least wangekuwa wana kitu kimoja cha kusema kwamba hiki ndio kinasababisha wao wagombane, tungeweza kuconclude kwamba bwana, sababu ilikuwa ni nini, ni hii hapa. Lakini kwa alivyoviongea Mapromo yupo sawa, lakini huku swali bado lipo kwa NINNAH kwamba kwa hiyo Mapromo alikuwa tu kama jina wakati anafanya nao kazi. Umeshaona?
Mi pia nitakuwa tofauti kidogo na kile ambacho inawezekana umekizungumza.
Yep.
Inawezekana ulikuwa uko sawa. Sina maana kwamba hauko sawa, uko sawa, lakini mimi kwa mimi nimeamua kufanya kazi labda na wewe Mastidia.
Yep. Yep.
Issue zako za mahusiano ni personal.
Yeah.
Haiwezi kunifanya mimi nishindwe kufanya kazi na wewe yani.
Kabisa.
Mimi nafahamu kwamba wewe unahusiana na mtu fulani, umeona? Sasa hayo ni mambo yenu binafsi.
Kabisa.
As long as haiharibu utaratibu wa kazi yetu, kwamba unajua unatakiwa ufike muda fulani, ufanye kitu fulani. Haiharibu kwangu mimi sina shida nao. Ubaya ni kwamba unatakiwa ufike muda fulani, alafu huo muda ufiki uko na bebe.
Ndo alichokiongelea Mapromo.
Yaani hapo sasa ndo mimi na wewe shida itaanza.
Ehe. Yaani ndo alichokiongelea Mapromo kwamba mahusiano ambayo aliyapata mwanadada yamemfanya awe busy sana na nini na mahusiano kuliko kazi.
Na mahusiano kuliko kazi.
Ndio maana mimi nikasemaje, mahusiano yanaweza yakasababisha mtu akafanya kitu ambacho hakistahili. Kwa hiyo hayo ya hivyo hayahitajiki.
Kwa hiyo sasa
Unajua, yani ndio maana kama hapo akasema kwamba tutenganishe mahusiano na kazi. Yani kama well, inapokuja swala la kazi iwe kazi.
kwa hiyo awe single yani.
Inapokuja swala la sio hivyo, yani mapenzi na kazi visisababishe watu wakafanya nini? Wakaacha kufanya kazi. Kwamba mahusiano yapo lakini na kazi pia ipo. So kila kitu kina nafasi yake kwa muda wake. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Na ndio maana nikasemaje, kwa hilo hapo yupo sawa. Kama alichanganya mahusiano pamoja na kazi, lazima tu hawatoenda sambamba. Umeshaona? Yaani kwa mfano mimi sasa hivi hapa niwe na mahusiano yangu alafu nianze kuvuruga kazi, hatutoenda sambamba kabisa yani.
Yep.
Umeshaona? Kwa sababu inabidi ni mahusiano yana muda wake na kazi ina muda wake. Kwa hiyo hicho kitu unaona ndo kilimkwaza huyu, lakini swali bado linabaki, yani alichokiongelea NINNAH inamaanisha Mapromo alikuwa kama kivuli pale. Yaani walikuwa hawasupport chochote. Hilo ndo swali ambalo mimi mpaka sasa hivi bado najiuliza.
Au tuwaachie mambo yao.
Hayo mambo tuwaachie, watamaliza tu.
Okay,
Tunachowashauri mimi wakae chini wayazungumze, maana tumeona umoja wao umeleta kitu kikubwa.
wayazungumze pia.
Tumepata msanii mpya ambaye anafanya vizuri, tukiangalia ngoma zake zinachezwa mara hivyo. Kwa hiyo wakae tu chini waweze kudiscuss hayo mambo wayamalize. Yep.
Sema imekaa kwa muda mfupi, wangevumiliana vumiliana yani.
Mno. Hey, hata 2 years. Na
Hata mwaka mmoja yani, hata mwaka mmoja.
wakatoa hata album kabisa, unajua? Yeah. Sema ndo hivyo.
Da.
Tuwaachie tu. Tubaki tu kupokea taarifa.
Bwana bwana.
Yep.
Bwana, playlist ya mwisho ya DJ ndo ambayo inafuata.